Msifu Yesu Kristo. Karibuni ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya tatu ya kipindi chetu cha Pasaka. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 15 na aya ya 17 hadi ya 19a. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5a. Na somo la tatu, Injili takatifu, inatoka katika Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 35 hadi ya 48. Kwa kifupi, masomo yetu yanatufundisha mambo matano yafuatayo. Jambo la kwanza ni juu ya toba na ondoleo la dhambi. Jambo la pili ni kutafuta amani na kuizingatia. Jambo la tatu ni kuzishika amri za Mungu, maana hiyo ndiyo alama ya kuwa tunampenda Mungu. Jambo la nne ni kumtolea Kristo mfufuka ushuhuda. Na jambo la tano ni kwamba Kristo ni Mwokozi si wa Wayahudi tu, bali wa ulimwengu wote. Zangu, tukianza na lile la kwanza, toba iletayo ondoleo la dhambi. Tunasoma katika somo la kwanza, baada ya Petro kuwaambia Wayahudi juu ya yote walioyatenda dhidi ya Kristo yule mtakatifu wa Mungu, jinsi walivyomuua na Mungu akamfufua, basi anawaalika watubu ili warejee kwa Mungu wetu, na hivi dhambi zao zipate kuondolewa. Kwa hiyo anawaalika katika toba ambayo inaondoa dhambi. Lakini katika somo la pili tunaambiwa kwamba sisi tuliomwamini Kristo tunapaswa kuishi bila kutenda dhambi. Tunapaswa kujitahidi kuishi bila dhambi. Lakini inapotokea mtu mmoja ametenda dhambi, basi inampasa kumwomba Mungu Baba toba na msamaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu, maana ni Kristo pekee ndiye tuliyopewa kama mwombezi wetu mbele ya Mungu Baba, lakini pia ndiye kipatanishi cha dhambi zetu na dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo hakuna mwingine aliyempatanishi kati yetu na Mungu isipokuwa Kristo Yesu. Lakini pia katika Injili takatifu Yesu anatuambia kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo inampasa kuteswa na kufa na siku ya tatu kufufuka, ili mataifa yote yapate kuhubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi kwa jina lake. Kumbe ni Kristo Yesu ndiye anayeleta toba na ondoleo la dhambi. Hivi tunaalikwa kuishi kwa kumfuata Kristo tukiwa watakatifu. Pale ambapo tunashindwa na kuanguka, tumwendee Kristo naye atatuondolea dhambi zetu. Wapendwa ndugu zangu, jambo la pili tunalolipata au tunalojifunza ni kutafuta amani na kuizingatia. Kristo alikufa akafufuka ili aturudishie amani iliyotoweka kati yetu sisi na Mungu wetu. Ndiyo maana anakuwa kipatanishi kati yetu na Mungu wetu. Ametengeneza amani kati yetu na Mungu wetu. Lakini pia Kristo anatengeneza amani kati yetu sisi kwa sisi, ili tupendane, tuwe na amani na kila mmoja, kwa sababu sisi sote tunamwamini mfalme mmoja, mfalme wa amani. Ndiyo maana katika Injili takatifu tunasikia anapokutana na wanafunzi, neno la kwanza analowaambia ni amani iwe kwenu, maana nimekwisha kuinunua na kuirudisha kwa kifo na ufufuko wake. Na kwa kweli anawarudishia amani kwa sababu aliwakuta katika woga, wamejifungia ndani. Hivi kwa kuwaondolea ule woga na hofu, anawarudishia ile amani walioipoteza. Lakini si hilo tu, maana yake kwa kuleta amani hii anatutaka sisi walio wafuasi wake kuitafuta amani, kuishi amani, kuizingatia amani na kuitangaza amani kwa watu wote. Hivi kama Wakristo hatupaswi kuwa watu wa fujo na kuondoa amani ya watu au jumuiya au familia tunapokuwa. Muombe Kristo mfalme wa amani atusaidie kuliishi hili.
Jambo la tatu, ndugu zangu, tunalojifunza ni kuzishika amri za Mungu. Kadiri ya somo la pili, Mtakatifu Yohane anatuambia kwamba tunapaswa kumpenda Mungu, na kudhihirisha kwamba tunampenda Mungu ni lazima tuzishike amri zake. Asiyezishika amri za Mungu hawezi kusema anampenda, huyo ni mwongo. Lakini anayezishika amri za Mungu, huyo ana hakika kwamba anampenda Mungu na Mungu anaishi katika muungano kamili na yeye. Kwa hiyo kama kweli tunataka kuitwa Wakristo, wana wa Mungu tunaomwendea Mungu Baba yetu kwa njia ya Kristo Yesu, hatuna budi kuzishika amri za Mungu. Nazo zinafahamika, kanisa linazifundisha kila mara na popote. Ndugu zangu, jambo lingine tunalojifunza kutokana na masomo yetu ni kumtolea Kristo ushuhuda. Kumtolea Kristo umfufuka ushuhuda. Naye Kristo anataka tumtolee ushuhuda namna gani? Kadiri ya Injili takatifu, kwanza kabisa kwa kuumega mkate. Mkristo ambaye hashiriki katika altare ya Bwana, hashiriki katika kuumega mkate wa Kristo, hawezi kumtambua Kristo, hawezi akamtolea Kristo, watu hawezi wakamuona Kristo mfufuka ndani mwake. Somo linatuambia kwamba wale wafuasi waendao Emau, pamoja na kufundishwa mengi juu ya Yesu na Yesu mwenyewe, hawakuweza kumtambua mpaka alipoingia mezani pamoja nao akaumega mkate mbele yao, ndipo walipomtambua. Walimtambua katika kuumega mkate. Kwa hiyo na sisi tutamtambua na kumtolea Kristo ushuhuda kwa kushiriki katika altare yake. Hata kama una vikwazo gani, hakikisha unavimaliza uweze kushiriki katika meza ya Bwana, maana kuna miujiza, kuna maajabu yasiyoneneka katika kushiriki Ekaristi Takatifu. Lakini pia Kristo anataka tumtolee ushuhuda kwa kumuona, kwa kumtazama miguu yake na mikono yake. Aliwaonesha wanafunzi miguu yake na mikono yake na akawaambia, nitazameni. Kumtazama Kristo miguu yake na mikono yake ambayo kimsingi imejaa makovu ya misumari, imejaa damu, imejaa maumivu. Maana yake ni kuangalia wale watu wenye shida na matatizo wanaohangaika, kuangalia na kuwaona katika maisha yetu, tusiwafumbie macho. Kwa kuwaona hao, tumemuona Kristo mfufuka ambaye anataabika, anahangaika, ana matatizo na hivi anahitaji msaada wetu. Lakini Kristo anatupa mikono yake na kusema kwamba nishikeni, niguse muone. Maana bila kumgusa huwezi ukaona vizuri, huwezi ukaona vizuri yale matatizo, yale makovu, huwezi ukaona vizuri bila kumgusa. Kwa hiyo anasema niguseni, nishike muone. Kumshika Kristo na kumuona ni wale wenye shida na matatizo mbalimbali, kuwasaidia. Maana kule kuangalia tu, kuwatazama tu hakusaidii chochote. Kuwasaidia kwamba Kristo mfufuka yupo na anaishi kati ya wenye shida na mahangaiko na matatizo mbalimbali, lakini tutamgusa pale tunapowasaidia wao. Tunaugusa moyo wake uliojaa majeraha, tunagusa mikono yake iliyojaa majeraha, na hivi tutakuwa tumemshuhudia Kristo mfufuka. Lakini pia Kristo anatuambia, anauliza kwamba mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha mkate uliookwa, naye akala mbele yao. Kwa hiyo kati ya ushuhuda tunaopaswa kutoa ni kumpa Kristo chakula. Kumpa Kristo chakula ni hasa wale ambao wanalala njaa, kuhakikisha kwamba tunawalisha, tunawasaidia. Kristo kabla ya kufa kwake alikuwa akitoa chakula. Jana tulisikia analisha watu 5,000, lakini leo tumesikia anaomba yeye msaada baada ya ufufuko, anaomba msaada. Nataka kutuambia kwamba yupo na anaishi kati ya wale wanaoomba msaada, wanaoomba chakula, wanaohitaji, wasiokuwa na chakula. Sisi ambao tumemshuhudia Kristo aliyemfufuka tunapaswa kuwalisha, kuwasaidia hao. Namna hiyo tutashuhudia kwamba sisi tumempata, tumemuona Kristo mfufuka. Na mwisho, ndugu zangu, Kristo mfufuka ni mwokozi wa ulimwengu wote, sio wa Wayahudi tu. Kristo mwenyewe katika Injili hii anatuambia kwamba ndivyo ilivyoandikwa kwamba imempasa Kristo kuteswa na kufa na siku ya tatu kufufuka, ili mataifa yote yapate kuhubiriwa habari za toba na ondoleo la dhambi kwa jina lake. Kumbe Kristo ndiye anayeondoa dhambi zetu, dhambi za ulimwengu wote kwa jina lake. Kwa hiyo tunapomwabudu, tunapompokea Kristo, tumempokea mfalme wa ulimwengu.
Tumshukuru Mungu kwa kuwa na mfalme wa namna hii, aliye mfalme wetu na mfalme wa watu wote. Tuwasaidie wale ambao hawajampokea na wenyewe waweze kumtafuta na kumpata ili waweze kuokolewa naye, maana hakuna mfalme mwingine tuliopewa mbinguni na duniani isipokuwa Kristo Yesu. Msifu Yesu Kristo.